Najisikia fahari, maana si kufurahia tu, nasikia fahari kwa sababu ni event ama ni tamasha ambalo serikali mmetuheshimisha wasanii wa filamu Tanzania, na ilianza mwaka 2021, tukadhani labda ni nguvu za soda hivi, lakini tumeona sasa hivi inaelekea huu ni mwaka wa tatu ya 21, 22, 23, yes, huu ni mwaka wa tatu. Kwa hiyo tunaenda vizuri na washiriki wote walikuwa wazuri, lakini waliopata tuzo wamestahili kwa kipindi hiki.
Ulikuwa ni best actress, nimesahau kama ilikuwa ni first year ama second, ilikuwa ni first year ya 2021. This time tumeona pia ulikuwemo kwenye nominees, lakini naweza nikasema haukuwemo.
No, I wasn't there.
Okay. Moja kati ya watu ambao wanakuwa proud na wewe leo hii ameshinda LOLITA. Neno moja kwake.
Well, I'm so proud of her kwa sababu nimemfahamu toka mwanzo kabisa anaanza. Ni mtu ambaye alijiamini tangia mwanzoni kwamba anaweza na akathubutu, na hatimaye hata tasnia ikampokea vizuri na wadau wakamkubali, na ndio maana leo hii kapewa tuzo yake kwa sababu ni wakati sahihi wa Mungu kumheshimisha na kumweka hapo alipomweka kwa wakati huu.
Kuna wasanii wengi sana wa kike by the way, wengi sana na ni wakali sana. You think LOLITA ana deserve hiki ambacho amekipata hii leo kwa wakati huu?
Narudia tena kauli yangu kwamba ni kipindi chake. Umenielewa? Tasnia imemkubali, wadau wamemkubali, na ni wakati wa Mungu, ndio maana kapata yeye kipindi hiki. Hamna mtu ambaye hakuwa mzuri katika ile category na nominees wote. Wote ni wazuri sana. Best actresses. Na mimi mwenyewe binafsi nawakubali. Lakini yeye Angelica sasa hivi ni kipindi chake. Kwa hiyo tukubaliane na hilo.
Vitu vitatu ambavyo unahisi anavyo vya kipekee sana ambavyo una miss kuviona kwa characters wengine wa kike.
Ni uthubutu. Uthubutu na kujiamini na nidhamu. Hivyo ndo key things ambazo msanii unapaswa kuwa navyo ili uweze kufika mbali.
Okay, wasanii wa kike this time mnakuwa wengi kwenye tasnia, wengi mnakuwa wakubwa, tunaona mna grow day after day. Unahisi kuja kwa wasanii wengi wa kike kama hivi wadogo na wanakuja wanachukua tuzo, kunaleta hamasa gani kwenye tasnia kwa upande wa wasanii wa kike?
Ni ishara ya kwamba tasnia inakuwa na ni ishara ya kwamba tasnia inakubalika kwenye jamii, kwa sababu kama inazalisha watu wapya kila siku, maana yake kuna uhitaji, na huo uhitaji umeonyesha kwamba kuna nafasi ambazo ziko wazi bado. Tunahitaji kuona sura mpya, tunahitaji kuona vipawa vipya, ndio maana wanatokea. Kwa hiyo ni sawa, ni ishara nzuri, na huu ni mwanzo tu, kwa sababu hizi tuzo zitaendelea kuwepo. Kama Oscars zipo miaka na miaka, watu wanaweza kujirudia kuchukua tuzo, lakini watakuja na wapi na oh yes. So ni jambo zuri na jema.
Okay. Filamu zimetoka nyingi this time. Kuna mafilamu makali sana, matamthilia mengi yametoka. Nataka nifahamu filamu zako tatu pendwa na tamthilia zako mbili pendwa kwa huu wakati ambao tuko nao sasa hivi.
Filamu zote ambazo zimeingia kwenye nominations maana yake zimepita kwa no?
Lazima utakuwa na favorite.
Lakini niwe muwazi na mkweli, sijafanikiwa kuziona zote.
Okay.
Umenielewa? Sijafanikiwa kuziona zote. Lakini ninachosema, ninaamini machaguzi ya majaji na wadau waliochagua the best of the best. Yeah.
Kwenye upande wa tamthilia ambazo zimetoka sasa hivi, ipi yako favorite?
Still I'm not watching all of them. Nitakuwa nakosea nikitoa credits, lakini mwisho wa yote naweza nikaipa credit Jua Kali kwa sababu ndimo nimo najua kinachoendelea. So
Hapo kwenye Jua Kali tumzungumzie mwongozaji wenu ambaye ni Lamata. Watu wengi sana wamekuwa wakimuongelea kutokana na ambacho anakifanya kwenye industry. Do you think kuwa na mwongozaji wa kike ambaye anafanya kazi kubwa kwenye tasnia kunaweka legacy kiasi gani kwenye tasnia?
ni mapinduzi, kwa sababu kwanza tukumbuke ilianzia wapi. Kuanzia tuzo za kwanza ilibidi waweke best director male, best director female. Kwa maana hiyo kuna kwamba kuna uhitaji wa kuwa na sehemu hizo mbili.
Japo mimi sikuona umuhimu sana, wanaweza wakaweka moja na wakashindana vile vile, kwa sababu kazi ni hii, haijalishi huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke, ni uweledi na ubunifu na uwezo ulionao katika kuifanya kazi yako.
Ni moja.
Kulikuwa hakuna haja ya kutenganisha, kazi ni moja. Haimaanishi huyu mwanamke ataongoza kimwanamke, huyu mwanaume ataongoza kiume. No, it's all about directing. So she's doing great. Personally, I'm proud of her kama mwanamke, lakini pia I'm proud of her kama bosi wangu. Na namwombea Mungu afike mbali.
Vitu vitatu ambavyo navikubali kutoka kwake.
Aha. Vitu ambavyo navikubali ni mtu ambaye ana target, akikusudia kitu chake anakitaka kiwe kitakuwa, na ni mtu ambaye ana maono yake, yani kwa vile ni mwandishi, mwongozaji, mtunzi, mzalishaji, you know? Kwa hiyo huyu mtu akikaa pale, na pia ni casting, mtu wa kufanya casting at the same time. Yani she casts people yeye mwenyewe, talents anawatafuta yeye mwenyewe. Kwa hiyo anapokuwa anaandika, anajua hapa anatakiwa akae nani, huyu akae nani, hapa akae nani. Ndio maana hata kazi yake unaona, unashangaa inakubalika tu, kila msanii anasimama vilivyo, kwa sababu aliangalia akaona hapa kuna uhitaji wa huyu kuwepo hapa. Kwa hiyo huo uwezo ama hizo sifa zote kwa pamoja zikiwa kwa mtu mmoja, lazima afanye vizuri. Yeah.
Okay, kwa kumalizia neno moja kwa waandaaji wa tuzo hizi, lakini pia kwa upande wa tasnia na wasanii wenzio pia.
Tunawashukuru waandaaji, tunashukuru kwa kuendelea kuimprove kila siku ama kila event tunaona kuna mabadiliko na improvement, lakini wasibweteke. Katika kila event kutakuwa kuna shida somewhere ambayo inatakiwa iwe improved next event. Kwa hiyo wamefanya vizuri na wapa pongezi wote, kuanzia bodi ya filamu, shirikisho, waandaaji wote walioshiriki hadi majaji na wadhamini, tunawashukuru vile vile.
Okay, kumekuwa na hii kasumba ambayo watu wamekuwa wakisema sana wasanii ni watu fulani hivi mnakopwa sana. Yaani mnakopwa sana. Yaani mnaigiza lakini maokoto hatuoni. Hii kasumba unaizungumziaje?
Sasa hiyo sinategemea wewe na makubaliano yako na huyo mtu aliyekukopa. Sio makubali kukopwa.
Yaani kwamba labda let's say unachukua let's say wewe kwenye casting una act, baada ya hapo labda mmekubaliana kiasi kadhaa lakini hamfikiani.
Hilo jambo lipo. You understand? Kulaliwa, kudhulumiwa, kutapeliwa kunafanyika sana tu. Lakini sasa inatubidi sasa sisi wasanii, ushapigwa mara ya kwanza, mara ya pili, amka. Kwa sababu kama ulipigwa mara ya kwanza ukakubali ili uonekane, utambulike, tayari ushapita hiyo stage. Next, simamia haki yako. Ndio hivyo. Lakini pia hata bodi ya filamu wanalisimamia hilo. Wapo kwenye mchakato wa kusimamia haki za wasanii ambao wanafanya kazi na hawapati malipo ama hawalipi katika stahiki zao. Bodi ya filamu wanashughulikia. So nafikiri by jinsi tunavyoendelea kwenda, haki itazidi kupatikana kwa wasanii.